Mashabiki zangu, kuna kitu kingine nitaka niambie baadhi ya kina mama wale ambao hawana subra. Kuna baadhi ya kina mama hawana subra, kitu kidogo anakikuza. Sikia niwaambie ndugu zangu, hii dunia jinsi ilivyo, mwanamke ambaye anayejielewa hawezi akafuatilia mambo ya ujinga asiyekuwa na maana. Sababu watu hata wakikusema hawakubandui ngozi, watu hata wakikutukana hawakuziwilii chochote. Yaani hakuna kitu wanabadilisha katika maisha yako, bali tu wanapata dhambi. Kwa hiyo kitu nilikuwa nataka niwashauri baadhi ya kina mama, najua wengi sana wage wanajali ushauri, sababu watu wengi hawataki ukweli, ukweli unauma. Ila mkae mnajua ule ambaye ananyamaza kimya ndiye yuko na sensi. Ule ambaye anaongea ajitizame vizuri, labda ni punguani kichwani, sababu kuongea sana sio kuyamaliza. Nani alikufa amemaliza kuongea dunia? Anasema nimeongea sana, sakiwi cha kuongea kimekwisha. Nani anaweza akasema hilo neno? Hamna. Sasa kwa hiyo lazima mwanamke ambaye anayejielewa, anayejiheshimu, yeye ni mama. Mama ni mfano kwa watoto. Lazima mambo mengine mtu unayapuuza, yanapita tu, sababu maneno hayaui wala maneno hayaleti doa mwilini. Ndugu zangu, baadhi ya kina mama subra inatushinda baadhi yetu. Kwa hiyo unakuta mtu anaongea sana, nafikiri kuongea sana that is a solution. That is not the solution. Kuna baadhi ya watu ukiongea sana wanakuchukulia kama huna akili, wakati akili unazo labda. Mpo mashabiki zangu, wala kuongea sana sio ujasiri, wala kuongea sana sio ndo una nguvu, wala kuongea sana sio ndo unaweza, la hasha. Ukiona mtu anaongea sana afu watu wanampuza, wale ambayo wanampuza ndiye wana akili na wale wanayempuza ndiye wana sense. Sababu mjinga mpe nafasi ajiachie, msifanani. Mpo mashosti zangu. Kwa hiyo wanawake na washauri kitu,